Unamkuta mtu tabia yake ni njema, lakini akitoka akienda katika mazingira fulani unashangaa amebadilika. Kwa nini? Kwa sababu nafsi haina uwezo wa kuweza kumudu kubeba. Yaani kama una tabia ya kusema kweli, lakini ukikutana tu na mtu mwongo umeshabadilika. Na wewe umekumbwa unakuwa mwongo. Sasa nafsi ya mtu, soul, ina uwezo wa kuimarishwa na akawa huyu mtu ana tabia ya kudumu, habadiliki, ana misimamo. Umewahi kuona mtu ana msimamo, si ndio? Yani ana msimamo kwamba mimi naamini hivi. Umgeuzi. Alichoamini ni kweli na ndicho anachosimamia. Mtu aina hiyo, sikiliza, ujue ana fikra njema. Nia yako isiyumbishwe, ndizo huamua. Yani fikra ndiyo inayoamua tabia ya mtu. Unachokifikiri mara nyingi ndicho hutokea. Kwa hiyo kama fikra ya mtu mbaya, ina maana maisha yake ni mabaya. Vile anavyofikiria mara nyingi katika ubaya, au mara nyingi katika uovyo, au mara nyingi katika sio sahihi, huyo mtu hicho anachofikiria ndicho kinaenda kutokea. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu basi akombolewe fahamu zake, akombolewe fikra zake. Ili nini? Anapowaza kwamba mimi ni mtakatifu wa Bwana, mimi naenda kufanikiwa, mimi naenda kufanya biashara, ninaenda kushinda, mimi naenda kufanya hiki na hiki, kile anachokiwaza, kwa kuwa anawaza kizuri kinaenda kutokea. Na yule anayewaza vibaya, fikra yake ikiwaza vibaya, mara zote anawaza hayo mabaya, hayo mabaya huwa yanamtokea. Sema mimi nakataa fikra zangu ziwaze vizuri, ziwaze mema, ziwaze makuu. Mtu anayewaza madogo, mtu anayewaza madhaifu, hayo ndiyo yanayoenda kutokea.